Watu wengi walioanza kuchanua ni wale ambao walifanikiwa kujua wao ni wakina nani. Watu wengi waliofanikiwa, ukiwauliza chanzo chao cha mafanikio ni nini, watakuambia ni siku walipojua wao ni wakina nani. Lidake hilo litakusaidia. Shule mtu anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, anaweza kamaliza kabisa na akawa na PhD au degree, lakini haimaanishi ndio ameanza kufanikiwa. Mafanikio yake yataanza kutokea pale atakapoanza kuishi maisha yale ambayo Mungu alimleta awe nayo huku duniani. Nisikize vizuri, jambo litakusaidia. Mungu hajamleta mtu duniani kwa bahati mbaya. No, ana kusudi. Kila mtu ana ndoto yake. Pale ambapo atagundua ndoto yake yeye ni nani, akaanza kuifuatilia ndoto yake, akaanza kuishi ndani ya ndoto yake, akaanza kutembea ndani ya ndoto yake, miguu yake ikaanza kutembea kwamba naifata ndoto yangu, naifata ndoto yangu, naifata ndoto yangu. Atakapoanza kuishi ndani ya ndoto yake, ndio tutaanza kumuona mtu halisia kwamba huyu kumbe ndicho kilichomfanya aje duniani. Haujaletwa duniani kwa sababu mama yako alitaka uzaliwe. Haujazaliwa kwa sababu mama yako alitaka mtoto. Umezaliwa kwa sababu Mungu alikuleta. Kuna jambo ambalo alitaka ulitumikie ukiwa hapa duniani. Nawaambiaga watu mara nyingi kanisani kwamba usifikiri mtu unaokoka na kuacha dhambi na kuja kanisani eti kwa sababu uliumwa. Hapana. Liko jambo ambalo Mungu alifanya uokoke, liko kusudi. Ndio maana ukija kanisani unakuta ulikuwa mvuta bangi, unajikuta baadaye kumbe unakumbuka, kumbe mimi sio mvuta bangi, mimi ni mwimbaji. Unaanza kuimba nyimbo za Mungu. Ulikuwa kahaba, unaanza kuhubiri Injili. Kumbe ndani ya maisha ya mwanadamu kuna fumbo. Pale tu ambapo mwanadamu ataanza kupata neema ya kujua kuwa yeye ni nani, ndio ataanza kufanikiwa. Shuleni tunaenda kuondoa ujinga, lakini tunaweza kujikuta katika safari ya maisha, ujikuta umeenda shuleni umesoma kwamba uwe daktari, unajikuta unatafuta ajira ya udaktari hauipati. Ulisoma, ulikuwa mwanasheria, unatafuta wanasheria haupati. Usikate tamaa ukafikiria kwamba wewe upo kwa ajili ya bahati mbaya. Hapana. Rudi kwanza, muulize Mungu kwamba Mungu, mimi umeniitia kufanya nini? Mungu, chaneli yangu ya mafanikio mimi ni nini? Anaweza kukuambia chaneli yako mafanikio ni biashara. Nina ushuhuda huu. Kuna bwana mmoja alisoma mambo ya pharmacy, akasoma vizuri, akahitimu, akawa kabisa na degree yake nzuri, akapita pita, akawa anaendaenda kwenye Kwenye vituo vya afya, anafanya fanya hapo, lakini ndani yake yani anaona kabisa kwamba mbona I enjoy na haoni mafanikio katika kile kitu ambacho anakifanyia kazi. Anakamata pesa lakini pesa haikai. Sasa siku moja nikawa nimekutana naye Mwanza. Nilipokutana naye akaniambia, nikawa niko kanisani kwetu pale Mwanza. Akaniambia akasema, mimi bwana nina jambo. Nikamwambia una jambo? Akasema ndio. Akasema jambo langu ni hili. Nilipita jana nikawa nimesikia unafundisha kuhusu habari ya kusudi, lakini sikuweza kufanikiwa kuja kanisani. Lakini leo pia nimekuja nimekuta umetoka, lakini ngoja nikusikize. Nikamwambia basi tukae sehemu. Tukakaa sehemu ambapo sasa tulikuwa tunapata kinywaji jioni. Nikaanza kumsikiliza yule mtu. Akaniambia, nikamwambia okay. Kwa hiyo mpaka saizi unafanya nini? Akasema nimeamua tu kukaa. Elimu yangu hailingani na kile ambacho ninakipata na hela haikai, kwa hiyo nimekuwa kama vile nachanganyikiwa hivi. Nikaanza kumsogeza taratibu, kumwambia, kumwaminisha. Kwanza nikamwambia muamini Mungu. Nikamwambia hebu ngoja tumuombe Mungu kwa ajili ya rehema, tumuombe Mungu akurehemu, maana umejikataa, umejiwazia vibaya, yawezekana umemnung'unikia Mungu na kumlaumu Mungu na kuona kama Mungu vile hakujali. Miaka yote amekupeleka shule, umesoma shule, umetumia gharama kubwa, lakini unaona kwamba mambo hayawezi kwenda. Nikamwambia hebu ngoja tumuombe Mungu tuweze kujua kwamba yawezekana kuna jambo lingine ambalo aliweza kuitia uweze kulifanya. Ukilifanya hilo yawezekana ndipo utafanikiwa. Nikamwambia shuleni huwa tunaendaga kuondolewa ujinga, na kuna machaguo yetu sisi kama wanadamu ya kwamba mimi niwe fulani baadaye, lakini kuna chaguo la Mungu. Kuna kitu Mungu ulipozaliwa, alipokuweka, alipokuleta duniani, alikuleta kwamba kuna kitu fulani wewe utakuwa mtu fulani baadaye. Na ukitembea katika hicho kitu na ukaanza kufanya hicho kitu, unajikuta kwamba unafanikiwa katika hicho kitu. Watu wengi sana wameingia hata shuleni, tulikuwa tunajikuta tunaingia kuweza kuchagua kombi za kuweza kusoma kwa sababu tu wakati mwingine ya urafiki. Rafiki yako anakuambia mimi nimechagua kombi hii, na wakati mwingine unaenda hata nyumbani, wazazi wanakuambia hapana, dada yako alisoma kombi hii alifanikiwa. Na tukafikiria kwamba tukifanya vile ndio tutaweza kufanikiwa. Wazazi wakati mwingine wanatulazimisha kusema wewe lazima utakuwa askari kama baba yako. Mimi ilinitokea hiyo. Familia yetu watu wengi ni maaskari. Baba yangu alikuwa ni askari polisi. Kwa hiyo kuna wakati ndugu zangu walitamani ya kwamba na mimi niende kwenye uaskari. Kwa hiyo ndio matamanio yao, walikuwa wanatamani wakati wote kwamba uende kwenye uaskari. Lakini nilibahatika kuweza kujua nikiwa ngali mdogo, nilibahatika kuwa na ufahamu wa kuielewa ndoto yangu. Nilikuwa niko shuleni lakini nilikuwa najua ndoto yangu, mimi nimeitiwa kuwa nani. Nilianza kutambulika kwa habari ya mambo ya huduma na kiroho nikiwa niko shuleni. Masuala ya mimi kuwa kiongozi yalianza kutambulika nikiwa shuleni. Kuna wakati hadi wenzangu walikuwa wananitania, wananiita Teacher B, Teacher B. Na watu mtaani wakaanza kuniita mchungaji, mchungaji, kabla hata sijaweza kuwa na ufahamu mkubwa wa kujitegemea. Kwa hiyo nikazungumza na yule ndugu, akanielewa, tukaomba naye. Tulipoomba naye nikamwambia nakupa mawasiliano yangu ya simu. Nikamwambia anza kwenda kanisani. Wewe tulia sasa, mtegemee Mungu. Ndani ya miezi mitatu yule ndugu akanitafuta kwenye namba yangu ya WhatsApp. Mimi nilikuwa nimebadilisha simu. Kwenye namba yake nilikuwa sina. Nikamuuliza wewe nani? Akatuma picha akasema, kumbe ni fulani. Nikasema mfamasia. Akaniambia, unajua sasa hivi jina la ufamasia linataka kufa pastor. Nikamwambia kwa nini? Akasema, oh, hauwezi kuamini bwana. Unajua nilirudi Kule kijijini kwetu, nikajikuta naanza kusikia amani. Nikatafuta hela sehemu. Unajua pasta, huwezi kuamini, nimewekeza saizi kwenye kilimo. Sasa maisha yangu nahisi yatakuwa ni kilimo. Hebu jifikirie mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, alikuwa amevunjika moyo, anajiuliza kwamba kwa nini. Kuna rafiki yangu, kuna mdogo wangu mmoja tulisoma naye, mimi nikimuonaga kwenye mitandao namfurahia sana, kwa sababu siku ya kwanza nilipomuona nikasema, Mungu naomba msaidie huyu kijana aendelee, na ni maombi yangu ataendelea sana, atafanikiwa sana. Na wakati mwingine ninaomba Mungu amsaidie aje kumpa kumiliki sanaa yake, yeye ndio awe kiongozi. Huyo kijana anaitwa Nurdin Abel. Ukiingia kwenye Facebook utamkuta ameandika Ngorokoro Paja. Kwa wale Wanyakyusa nafahamu, anapenda sana kuongeongea Kinyakyusa hivyo, ni mchekeshaji. Huyo kijana kila wakati nikimuona mimi ninafurahi. Namfurahia, yani namfurahia tu, yani namfurahia. Kwa nini? Ni kitu ambacho kilikuwepo toka yuko shule. Kwa sasa ambavyo ameendelea kukisimamia vizuri kitu ambacho kimo ndani yake, ninajisikia raha. Na kama atasimama katika hicho, ninaamini kama ishivyo Bwana majeshi, anaweza kufanikiwa. Siku moja niko sehemu fulani nikahubiri ujumbe, nikasema kila mtu ana namna yake ya kula. Nikasema kila mtu ana namna yake ya kula. Yaani njia ya kupata chochote mdomoni, kila mtu ana namna yake. Yaani kila mmoja ana mkondo wake wa mafanikio, ana chaneli yake. Hebu ngoja nikusomee neno hapa katika Biblia, maana siwezi kuongea hivi sana alafu nisisome neno la Mungu, maana utajiuliza leo mchungaji hajasema neno la Mungu. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Kaini alikuwa mkulima wa ardhi na Habili alikuwa mchunga kondoo. Okay. Nina maana gani kusoma hii sura na kuja kwenye pointi yangu? Kila mtu ana namna yake ya kitu ambacho atakifanya. Atajitambua yeye ni nani, akasimama katika hicho, atafanikiwa katika hicho. Shika jambo hili, hatufanani makusudi huku duniani ya kuja kufanya. Usije ukaona ya kwamba umekutana na Pastor Benja ana drive gari, unasema na mimi ngoja niwe mchungaji bwana. Huyu pastor bwana ana drive gari bwana, ana drive gari bwana. No, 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 no. Angalia wewe umeitiwa nini. Usije ukamkuta mtu anafanya biashara. Mchungaji mmoja aliishia kuwa chizi, akakataa wito wa Mungu, akamwona rafiki yake mmoja.